Ni matumaini yangu kuwa huu mzima wa afya, kwa sababu unapofungua data na kuitafuta DBASH TV iwe moja ya sehemu ambapo unatazama vitu mbalimbali ambavyo ni vipya uvipati sehemu yoyote, basi ni shukrani za kutosha nazozidondosha kwako, kwa sababu umeichagua kama sehemu ya kuweza kujipatia udaku, lakini pia na mambo tofauti. Hapa hatujadili kitu kuhusiana na hayo unayofikiria, lakini nimeleta hila hapa jalada nalifungua. Hapa Watanzania tumetoka kwenye msiba mzito ambao uliweza kutikisa tasnia Bongo Flava. Nazungumzia kwamba msanii yule aliyekuwa anatikisa kwa ubingwa wa kufreestyle bila kutazama kwenye kioo, basi alitutoka na watu wengi tuliweza kuumia na kusikitika sana. Tuliyasema maneno mengi kuhusiana naye baada ya yeye kufunga mboni zake, na ikawa kwamba hatutoweza kumuona akifreestyle kama ilivyokuwa. Basi sifa zake zilimiminika tele, wakati huku nyuma tulikuwa tumekaa kimya kabisa, hatumsapoti, hatutazami nyimbo zake, tumekaa kimya tu. Lakini baada ya kufunga macho yake, basi sifa zikamiminika na imekuwa ni kasumba ya watu wengi zaidi. Nirudi tu kwa mastaa ambao wao tayari wana nafasi nzuri kwenye mziki huu hapa Bongo Flava, lakini na Bongo Movie. Yani nawazungumzia akina Diamond, akina Ali Kiba, Wema Sepetu, Aunty Ezekiel na wengine wengi, na imani mnawafahamu. Basi wanachukuaga nafasi pale anapotoka mmoja wao kuanza kumsambaza kwenye mitandao ya kijamii wakikomenti herufi tatu tu RIP, ikiwa na maanisha rest in peace, yani tafsiri yake lala kwa amani ama pumzika kwa amani. Sasa atapumzikaje kwa amani wakati akiwa mzima mlimtelekeza na mkuweza kumpa sapoti? Ni jambo gani hili ambalo tumeliendekeza wabongo na watu wa ngozi nyeusi? Jambo ambalo linajenga picha kwamba sisi ni wanafiki ambao tunajenga picha ya kuwapenda marehemu, lakini wakiwa wazima hatuonyeshi upendo kabisa. Tunawaposti pale tunapogundua kwamba hatutawaona tena katika ushindani wa tasnia. Ni jambo gani hili ambalo tunaliendekeza? Lakini upande pia wa media tumekuwa tukiyaona mengi zaidi. Msanii anapotoka basi ndipo nyimbo zake zitapigwa, ama kama ni msanii wa Bongo Movie basi hata movie zake zitarushwa kwa sana, yani siku nzima itashinda tu watu wanazitazama movie zake hizo na tamthilia mbalimbali alizoweza kuzifanya. Ni mambo gani ambayo tunayafanya? Kwa nini hatuwaiti kwenye interview kabla hawajafa? Kwa nini hatupigi nyimbo zao kabla hawajatutoka? Tunajenga picha gani? Hatuwapi faida wakiwa hai, bali tunajipa faida wakishaondoka. Ni jambo gani tunalolijenga? Ni kwa nini hatuwapendi tukiwa nao? Ni kwa nini tunawapenda tukiwa hatuko nao? Kwa nini?